Ashura ni jambo la kuendelea. Ashura harakatu mtidad. Ashura ni jambo la kuendelea. Ashura si jambo ya kwamba lilitokea Karbala na likaishilia hapo hapo na likasahauliwa na likawa halina maana yoyote. Ashura harakatu mtidad. Na ndiyo maana kuna haya maneno mazito, maneno matakatifu haya yanayosema ya kwamba kulla yaumin Ashura wa kulla ardhin Karbala. Kila siku inayokwenda kwa Mungu ni Ashura, kila siku inayopita ni Ashura, lakini kila ardhi ni Karbala. Yaliyotokea katika ardhi ya Karbala na yaliyofanyika kipindi kile ni vita, ni mapambano kati ya mahema mawili, kati ya hema la imani na kati ya hema la shetani. Yaliyotokea kipindi kile yalikuwa ni mapambano kati ya madrasa mbili, kati ya shule mbili, shule ya kiimani na shule ya kishetani. Yaliyotokea Karbala yalikuwa ni mapambano kati ya mitazamo miwili, mtazamo wa kishetani na mtazamo wa kimungu. Na ndiyo maana ya haya maneno, kullu ardhin kullu yaumin Ashura wa kullu ardhin Karbala. Kila siku ni Ashura, kwa maana ya kwamba mtambue ya kwamba vita kati ya mitazamo hii miwili, mtazamo wa kiungu wa al-imanu billah, mtazamo wa kumwamini Mungu na mtume na kiyama na siku ya mwisho na vitabu, na mtazamo wa shetani ambao hautaki watu wamwamini Mungu wala waamini kitabu wala waamini siku ya mwisho. Kwa hiyo vita hivi vitabakia milele. Na ndiyo maana Abu Abdillahi al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi katika maneno aliyowaambia waliomuua, aliwaambiaje? Illam yakun lakum din, kama hamna dini, kama nyinyi hamna dini. Kwa sababu tendo la kumuua mtoto wa mtume, tendo la kumuua mjukuu wa mtume, tendo la kumuua sahaba wa mtume halifanywi ni mtu mwenye dini. Sikuambii mtoto wa mtume na sahaba na mjukuu wa mtume, bali tendo la kumuua mwanadamu halifanywi ni mtu mwenye dini.
Mwenye dini hawezi kumuua mwanadamu. Na ndiyo maana katika madhambi makubwa ni kuua mwanadamu. Hii roho ni kitu chenye heshima kubwa. Wanafakhna fihi min ruhina, tumeweka roho ya Mungu. Nyinyi mnaotembea mna roho ya Mungu. Hichi ni kitu kikubwa, ni kitu cha heshima. Kwa hiyo waliotajarra, waliothubutu kunyanyua jiwe wakamtupia al-Imamu al-Husain walikuwa hawana dini. In lam yakun lakum din. Na ndiyo maana katika jarima kubwa na kosa kubwa ni kumuua mwanadamu. Sikwambii kumuua Muislamu, sikwambii kumuua mu'min, kumuua mwanadamu, jarima kubwa, kosa kubwa. Waman yaqtul mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam khalidan fiha, yoyote mwenye kuthubutu kumuua mu'min malipo yake ni jahannam, ndiyo malipo yake. Na huko kwenye jahannam khalidan fiha, atakaa milele. Si hivyo tu, wa ghadiba Allahu alayhi, Mungu amemkasirikia, walaanahu, na Mungu amemlaani. Tendo la kuua mtu mmoja. Lakini si hivyo tu, Quran natuambia tena, yoyote mwenye kumuua mtu mmoja fakaannama qatala nnasa jamia, kumuua mtu huyu mmoja ni sawa sawa na kuua watu wote. Waman ahyaha fakaannama ahya nnasa, na mwenye kujitahidi akatengeneza taratibu za kuishi kwa amani na watu, akahubiri amani, akahubiri upendo, akahubiri mshikamano ili watu wakae kwa salama, fakaannama ahya nnasa jamia, mtu huyo ni sawa sawa na mtu aliyejitahidi kuhakikisha watu wote ulimwenguni wanabakia salama salmini. Kwa hivyo kula yaumin Ashura wa kulla ardhin Karbala. Msije mkadhania kwamba Karbala imemalizika. La, Karbalau mustamiratun, Karbala inaendelea, kwa sababu mitazamo hiyo miwili bado ipo wala haijaondoka. Mtazamo wa kimungu, mtazamo wa kishetani. Abuna Abul Bashariya Adam alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Angalia nguvu mbili hizi. Adam ndiyo bado hajui lolote, analelewa, ni mtoto mdogo, hatambui, tabani udogo wa kifikra. Anaambiwa ni Mungu, la taqraba hadhihi shajara, kila kitu kuleni, lakini huu mti huu msile, wewe na mama Hawa. Hii ni nguvu ya kiroho. Ikaja nguvu ya pili, nguvu ya kishetani, ikamwambiaje? Fawaswasa ilaihima, ikawatia wasiwasi, ikawatia shaka. Unajua kwa nini Mungu alikwambia usile huu mti? Wewe si unaona Mungu hafi? Eh? Si unaona Mungu ni mzima hafi? Unajua sababu ya kutokufa ni kwa sababu alikuwa anakula mti huu. Kwa hiyo wewe kuleni mti huu, mkila mti huu nyinyi hamfi tena. Shetani akawatia wasiwasi. Nguvu ya pili hiyo. Shetani kwa sababu ya sadhaja, kwa sababu bado analelewa, hajui lolote, na mama alikuwa pembeni naye, wakashawishika, ikabidi wale mti ule. Mungu akasema mmekosea, shukeni, nendeni ardhini huko.
Mwende mkaishi huko, hapa peponi hamwezi kukaa tena. Kwa hiyo madrasa ya pili, rai ya pili, hema la pili, mtazamo huu wa pili ulimshawishi Adam. Ulimshawishi Adam. Kwa hiyo ni mtazamo upo, na ndiyo maana kullu yaumin Ashura wa kullu ardhin Karbala. Anaidhania Karbala imekwisha, huyo hatambui na hajui hakika ya mambo. Sheikh, muaskari huo, kambi hiyo bado iliendelea na kwenda haraka haraka. Naomba niivute hiyo kambi mpaka kipindi cha Firaun alaihi la'ainullah. Firaun chini ya mamlaka yake alikuwepo Mama Maryam, Mama Asia bintu Muzahim. Asia alikuwa ni muumina, ni mtu akimwamini Mungu mmoja, ni mtu mcha Mungu. Na Asia ilikuwa ndiyo sababu ya kubakia hai Nabii Musa alayhi salam. Lau si Asia asingebakia hai, kwa sababu Firauna katika mikakati yake ni kuwaua watoto wa kiume na kuwaacha hai watoto wa kike. Mungu anasema innahu kana minal mufsidin, alikuwa muharibifu. Sheikh Firaun alikuwa anajitangaza yeye ndiyo Mungu, ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo Mungu mkuu, hakuna Mungu mwingine kama mimi. Siku moja ulitokea ubishi, akasema mimi nina uwezo wa kuua na uwezo wa kuhuisha. Akawaita watu wawili, mtu mmoja akamkata akamuua akafa. Akamwambia umeona, Mungu anafanya hiyo kazi ya kuua na mimi pia nafanya. Mmoja akamkata akafa, mmoja akambakisha mzima. Kwa hiyo mimi ndio Mungu, ni Mungu. Muaskari huu, kambi hii ikapambana na kambi ya Musa. Wachawi walipokuja kubainikiwa kwamba Musa sio mchawi, wakamwamini Musa kama mtume wa Mungu. Firaun akasemaje? La usallibannakum fi judhu'i nakhl wala ta'lamunna ayyuna ashaddu adhaban wa abqa. Nyi mnamkubali huyu? Nitawasulubisha kwenye magogo ya mitende na mtajua nani mpambanaji, nani mwenye nguvu. Wachawi wakamwambia Firaun, faqdi ma anta qad innama taqdi hadhihi alhayata ad-dunya, fanya utakalo, lakini mnafanya hapa duniani tu. Lakini wachawi wakabakia na msimamo wao wa gurupu la kumwamini Mungu. Kisa katika msafara wa Mi'raj, mama yule aliyekuwa anamchana binti ya Firaun, likaanguka shanuo, idh saqata almusht, shanuo wakati anatengenezwa nyele binti ya Firauna, shanuo likaanguka. Lilipoanguka msusi wa binti ya Firauna akasemaje? Akasema bismillahi ta'isa Firaun, kwa jina la Mungu Firauna amehasirika, amepata hasara. Binti ya Firauna akamwambia awalaki rabbun ghaira abi, hivi wewe una Mungu mwingine asiyekuwa baba? Mama huyu msusi akasema ndiyo, Rabbi, bwana wangu mimi na bwana wako ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia awa ukhbiru bidhalika abi, nimpe habari baba? Akamwambia ndiyo, mpe habari. Alipopewa habari Firaun akasema tubia na urudi kwenye kuamini kwamba Mungu ni mimi. Mama akasema la.
Kaletwa moto, kakokwa moto, likawekwa sufuria la shaba, yakawekwa mafuta yanachemka. Akachukuliwa mtoto mdogo, mtoto wake wa kunyonya, wakasema mtieni huyu mtoto, akitiwa mtoto atapata huruma, lazima atarudi kwamba Mungu ni Firaun. Alipochukuliwa mtoto, mama kidogo huruma ikaanza kumjia mtoto, anatiwa kwenye mafuta, anakaangwa, unaona kwa macho yako mawili. Gurupu la mashetani hilo, kundi la shetani hilo, waabudu mashetani hao, wanywa damu hao. Mtoto yule alipokamatwa akaona mama anataka kubadilika, mtoto akazungumza, katoto kadogo kachanga, kakasemaje? Kakamwambia mama, qai wala tataqaasi fa innaka ala alhaq.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Mama ingia, wala usijali. Kwa nini? Kwa sababu wewe uko katika haki, usiwe na shaka. Mama akakubali kuunguzwa yeye na binti yake akiwa katika kambi ya haki, kambi ya iman, kambi ya Allah. Na mwisho wa yote mama Asia naye hakusalimika, mkewe aliyemuoa Asia, mwisho wa yote alipojaribu kujulikana kwamba kumbe wewe hauko na mimi ndio maana ulimtetea yule Musa mpaka akakua. Alichokifanya Firaun, alimchukua mama Asia akamsulubisha. Kwa hivyo nguvu za kishetani hizi zitaendelea, na nguvu hizi ndiyo nguvu hatari duniani kutoka kipindi cha mwanzo. Kutoka kipindi cha mwanzo. Hebu soma historia ya mitume walivyosumbuka. Ni mtume yupi aliyepata raha? Ni wachache mno, lakini mitume 99% walipata matatizo. Billahi alaik Sheikh, ile miaka aliyohubiri Nuh alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam, karne alizokaa shekhe mtume wa Mungu, karne alizokaa akija kuwahubiria watu shekhe, wastaghshaw thiyabahum, walifikia mahala akija kuhubiri Nuh watu wanachukua wanajifunika nguo aongee peke yake. Si hivyo tu, watu wanachukua vidole wanatia masikioni aseme peke yake. Alifanya shekhe mtume wa Mungu shekhe, mpaka mwisho wa yote, jamani, mnakufa nyinyi, maji haya. Mwanao anamwambiaje? Anamwambia saawi ila jabalin yaasimuni min alma. Baba wewe nendeni tu, mimi nitapanda kwenye mlima. Nuh anamwambia mwanangu, hakuna, watu wote watakufa leo. Nuh anamgeukia Mungu, Mungu ya Rab, innabni min ahli, mwanangu amekuwa na hawa watu, amejiunga na hili gurupu la wapinzani na hili gurupu la mashetani. Mungu anamwambia la, Nuh, usiwe na shaka, laisa min ahlika, huyo si wako, huyo ni mtu mbaya. Ndio maana hayupo kwenye gurupu la Mungu, yupo kwenye gurupu la shetani. Tena usiniulize habari za huyo mtu. Wahala bainahuma almauj fakana min almughraqin, shekhe wakaangamia. Mitume wamepata tabu kwa sababu walicholingania ni Mungu.
Walicholingania ni siku ya mwisho. Wenyewe maimamu, historia kama mnavyoisoma, ma minna illa masmumun au maktul. Lakini mwisho nataka nieleze kitu kimoja kikubwa sana. Moja ya mikakati ya hii kambi ya shetani ina mikakati miwili muhimu. Mkakati wa kwanza, kuanzisha vita ulimwenguni. Mkakati wa kwanza, kuanzisha vita ulimwenguni. Tena vita hivi sio vita tu kati ya Waislamu na Waislamu. Angalia vita vilivyokaa vilivyoishi miaka mingi, vilivyopigwana kwa muda mrefu, ni vita vya dini, vita vya kidini ndiyo vilivyopigana miaka mingi. Vita vya msalaba, alharbu salibiya, vimebakia kwa isiyopungua karne moja, yani miaka 100. Na mpaka leo ulimwengu unaishi athar ya alharbu salibia, vita vya msalaba mpaka leo. England, Waingereza kule wamepigana vita kanisa la Protestant na kanisa jingine kule Catholic, kama nitakuwa sijakosea. Ni vita vilivyoendelea kwa miaka mingi. Na hivyo hivyo ukisoma sehemu nyinginezo, na ndiyo vita vilivyomaliza watu wengi. Ukija kwenye upande wa Uislamu, vita vilivyomaliza maswahaba ni vita vya kidini. Kwa hiyo muaskar, kambi ya ukafiri, moja ya mikakati yake ni vita kuwamaliza watu wanaomwamini Mungu. Leo hii wanaouana, wanaouawa leo na wanaouana wenyewe kwa wenyewe Syria ni Waislamu, Ahlusunna wal Jamaa, wanaovaa mabomu wakenda wakajilipua kwenye misikiti ya wenzi wao ni Ahlusunnati wal Jamaa. Sio Shia anavaa bomu kwenda kwenye msikiti wa Masuni. La, anayevaa bomu ni Suni, anamwamini Abu Bakar na Umar na Uthman. Anayekwenda kumuua, anayekwenda kuuawa ni Suni. Masuni waliokufa Syria, Ahlusunna waliokufa Afghanistan, Ahlusunna waliokufa Pakistan, Ahlusunna waliokufa India, Ahlusunna waliokufa Kashmir ni wengi mno, ni wengi mno. Kambi ya ukafiri na ushirikina, kambi ya shetani. Kambi hii msidhanie itaondoka, na ndiyo maana kullu yaumin Ashura wa kullu ardhin Karbala. Kazi yao ya pili, kambi ya shetani. Kazi ya pili ya kambi ya shetani muhimu hii na ya mwisho ni kazi ya kuwagawa watu, kuwagawa watu, kuleta mizozo kati ya watu.
Na hii mwisho ndiyo inayopelekea watu kuuawa, watu kuuana. Leo alhamdulillah, ndani ya sisi mashia alhamdulillah bado hatujafikia migogoro ya kuuana wenyewe kwa wenyewe. Yani hatujafikia bado ikhtilafu za kuweza kuuana wenyewe kwa wenyewe. Lakini nataka niseme maraji na wanawachuoni na wasomi na mujtahidina wa kishia wasipoelewa mbinu na khutwa ya kambi ya shetani kwamba moja ya malengo yake ni kuleta fitna na mivutano ndani ya jamii, kuwagawa watu, usishangae ukapata huko mbele mashia wakaja wakauana wenyewe kwa wenyewe, kama hazikufanyika bidii za kidhati kwa maraji na bidii za kidhati kwa maulama wa kishia kuhakikisha hakuna mitazamo tofauti ndani ya community ya kishia. Watakuja kutokea mashia, shia anakwenda kumuua shia mwenzake. Mwenyezi Mungu atuepushie hilo, qurbatan ila Allah, kama ilivyotokea kwa masuni. Suni anavaa bomu yaumul jumua Pakistan, anakwenda kwenye msikiti wa ghorofa 4, anaingiza bomu qurbatan ila Allah, anawaua maelfu ya waumini waliokuja kuswali salatul jumua. You know why? Kwa sababu mivutano midogo midogo maulama wao waliipa nafasi, mwisho ikatengeneza khilaf, mivutano mikubwa ikasababisha kuhalalisha damu za wengine. Mashia wanayo nafasi, sijui huyu shia wilaya, sijui yule shia nani. Hatuna shia wilaya wala shia nani, watu wote ni shiatu Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na mwisho wa laisa akhiran, na hili napenda nilielekeze kwa maulama wa Kisuni, na naomba wanaohusika na vyombo wapeleke mbele wasikie. Maulama wa Kisuni, maulama wa Kisalafi, maulama wa Kiwahabi, maulama wa Kishia, maulama wa Kitwarika, wawe ni makadiria, wawe ni shadhilia, wawe ni nakshabandia, yoyote yoyote anayehubiri mizozo, anayeshangilia tofauti, anayeshangilia mivutano, ajue anaitumikia kambi ya shetani pasi na kujitambua. Shekhe yoyote, mwana wa chuoni yoyote anaye shangilia na kuhubiri na kung'ang'ania mambo ambayo yatawafanya masuni kwa masuni wagawanyike, masuni na mashia wagawanyike, ajue huyo anafanya kazi ya kambi ya shetani, hafanyi kazi ya Mungu. Na hapa ndipo itakapofaulu kambi ya shetani, ikishaweza kuwagawa mkagawika, ikatia mizozo kati yenu, mjue mtasambaratika na mwisho wa yote mtauana. Na mkiulizwa mnachouania ni kipi? Mnauania kunuti. Kunuti. Jamaa, mnajua kunuti? Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man.
Wanauania kunuti. Yule anasema kunuti ni sunna. Angalie lugha ya kipumbavu hii, lugha ya kipumbavu, samahani kwa hilo neno, lakini ni kwa heshima ya roho ya mwanadamu, ndio maana natamka neno hilo, heshima. Wanauana watu, huyu anasema kunuti ni suna, anasema huyu si suna. Watu wanauana kwa suna. Ni upumbavu, si upumbavu? Toba, ni upumbavu. Watu wanauana kwa ndevu kwenye karne hii, mwaka 2020 bado watu wanauana kwa ndevu, na ndevu ni ishu. Ndevu. Ehe, nyinyi Wazaramu mkushafuga ndevu nyote, mnakuwaje? Mmezidisha nini hapa Dar es Salaam? Yaani tukubaliane, au Wazaramu wote Waislamu wafuge ndevu? Ehe, alafu kwa hivyo yoyote awe msalafi, awe muwahabi, awe msuni, awe mshia, atakapokuwa kazi yake ni kung'ang'ania mivutano na ikhtilafu na tofauti, ajue huyo anafanya kazi ya shetani. Hafanyi kazi ya kiroho, hafanyi kazi ya kimungu hata siku moja. Kwa hivyo kambi hizi mbili zitaendelea kubakia, na mimi nasema hongera kwa wale ambao wamekubali kukumbuka tukio hili la Ashura, kukumbuka tukio hili la kuuawa Abu Abdillahi al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
la kuuawa katika ardhi ya Karbala, na aliuawa kwa sababu gani? Naamini imani hiyo na mitazamo na mtazamo huo utaweza kuzuia na utaweza kutoa ilmu na maarifa kwamba kumbe kilichotokea pale Karbala ilikuwa ni kati ya kambi mbili. Kwa hivyo sisi tusije tukaingia katika kambi hizo mbili. Madarisu ayatin khalat min tilawa wa manzilu wahyin muqaffaru al-arasati liali rasulillahi bilkhifi min Mina wa bilbaiti wat-ta'rifi wal-jamarati diyaru aliyin wal-Husaini wa Ja'farin wa Hamzata was-Sajjadi dhi thafanati manazilu kanat lirrashadi walittuqa walisawmi wattathhiri wassalawati. Du'bal al-Khuzai katika kulikumbuka tukio la Karbala na katika kukumbuka na kutofautisha jeshi la ukafiri na jeshi la shetani na kukumbuka vikao hivi, aliwahi kusema maneno haya na akawahi kuyatamka mbele za al-Imamu Ridha alayhi salam. Imamu akalia na akahuzunika kupita kiasi. Anawakumbusha al-Imamu Ridha pamoja na wafuasi wa Ahlul Baiti vipi Ahlul Baiti walivyokuwa. Ahlul Baiti Madina walikuwa wao ndiyo madrasa, nyumba zao zilikuwa ndiyo vyuo vikisomesha aya za Quran, Vikisomesha tafsiri ya Quran, vikisomesha hadithi za Mtume. Lakini baada ya tukio la Karbala, baada ya tukio la upande wa shetani kufanya kazi, madrasa hizi na nyumba hizi zilibakia ni magofu. Masjidul Khaif, Mina, Masjidul Haram, Jamarat, zote hizi ni sehemu za Mtume na Ahlul Bait zilizokuwa zikienziwa. Nyumba ya Ali, nyumba ya Hussein, nyumba ya Jaafar, nyumba ya Hamza, nyumba ya Sajjad mcha Mungu, zote zilikuwa ni nyumba hizi, ni madrasa, ndiyo sehemu wenyewe Ahlul Bait wakisomesha watu. Nyumba ambazo zilikuwa za wacha Mungu, manazilu kanat lirrashadi walituqa, nyumba za uchamungu, nyumba za kuongoza watu. Walisaumi watathiri wassalawati, nyumba za swala, nyumba za tahara, nyumba ambazo nani anaweza kuzigusa nyumba hizo? Nani anaweza kuzinyoshea vidole nyumba hizo? Lakini nyumba hizi baada ya tukio la Karbala zilibakia kuwa magofu. Manazilu kanat lirrashadi walituqa walisaumi watathiri wassalawati. Mwisho wa yote nyumba zikabakia magofu. Wenye nyumba hizo pia haikuwezekana kuwazika kwenye nyumba zao, la, haikuwezekana vile vile kuwazika kwenye mji wao. Makaburi yao yakaenea kila mahala. Quburun bikufanin wa ukhra bitaibatin wa ukhra bifakhin nalaha salawati. Makaburi yao yakawa yameenea Ahlul Bait, kila mahala yapo. Wengine wamezikwa Kufa, Kufa na Ahlul Bait wapi na wapi. Wengine wamezikwa Madina, wengine wamezikwa Fakhi. Bali imekuwaje kuwaje mpaka Ahlul Bait, kizazi cha Mtume, kikaja kikazikwa Tanzania? Wapi utakwenda ukose kaburi la Sharifu, ukose kaburi la kizazi cha Mtume? Wapi utakwenda? Quburun bikufanin wa ukhra bitaibatin wa ukhra bifakhin nalaha salawati. Quburun bijambi nahari min ardi Karbala muarrasuhum fiha bishatti Furati. Makaburi mengine yako kando kando ya mto Furat katika ardhi ya Karbala, ndipo hapo mahala pao miili yao ilipolazwa. Watu hawa tuwufu utasha bilfurati falaitani tawaffaitu fihim qabla hini wafati. Allahu akbar. Du'bal anasema waliuawa watoto wa Mtume, wajukuu wa Mtume, masahaba wa Mtume wakiwa na kiu na mto Furati huko kando kando yao, lakini waliuawa na kiu, hawakuruhusiwa kupewa maji hata kidogo. Natamani ningekufa nikawa niko nao kabla ya siku yangu ya mauti kunikumba. Ila Allahi ashku law'atan inda dhikrihim sakatni bikasi thaqli wal fadhi'ati.
Saabkihim ma dharra fil ufuqi shariqun wanada munadi lkhairi lissalawati. Namlalamikia Mungu, nampelekea Mungu yaliyotokea katika ardhi ya Karbala, namwachia yeye. Kila nikilikumbuka tukio la Karbala, huzuni, msiba, kilio kinantawala katika mwili wangu. Nitawalilia muda wa kuwa ulimwengu upo, sitoacha kuikumbuka Karbala. Muda wa kuwa swala yuko mlinganiaji swala, sitoacha kuitaja Karbala. Diyaru Rasulillah asbahna balqaa wa ahlu Ziyadin taskunu lhujurati. Imekuwaje kuwaje mpaka watoto wa Mtume, wajukuu wa Mtume, nyumba zao zimekuwa magofu, hazikaliwi na mtu, lakini familia za Bani Umayya zinaishi vizuri katika nyumba nzuri? Imekuwaje kuwaje? Wa alu Ziyadin fil qusuri masunatan wa alu rasulillahi fil falawati. Imekuwaje kuwaje masharifu? Imekuwaje kuwaje familia ya Mtume wako porini, hawana mahala pa kukaa, wametawanyika? Familia ya Ziyadi na Bani Umayya wako katika kasri, wamekaa mahala pazuri. Ilikuwaje kuwaje historia hii? Alu Ziyadin fil qusuri masunatan wa alu rasulillahi fil falawati. Afatimu law khilti lhusaina mujaddala waqad mata atshana bishatti furati idhan lalatamti lkhadda Fatimu indahu wa ajraiti damaa alaini fi lwajanati. Ya Zahra, lau ungemuona Husein alivyoanguka ardhini, alivyoanguka chini, damu zimemtapakaa, amekufa na kiu na mto Furati uko kando kando yake. Fatima, lau ungekuwa uko hai ungejipiga kifua. Afatimu qumi yabnata alkhairi wandubi nujuma samawatin biardhi falati. Fatima, nyanyuka waomboleze, nyanyuka uwalilie watu waliokuwa tahara na kung'aa kama vile nyota za mbingu, leo hii wako katika ardhi ya Karbala, wametawanyika, hawana mtu wa kuwasaidia wala hawana mtu wa kuwaunga mkono. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi alikuwa kila anapomwangalia Hussein alikuwa akilia. Kila alikuwa Hussein akitokea akimwangalia analia. Na wakati mwingine alikuwa akimwambia Ali, Ali, mzuie huyu Hussein asije kwangu, asije kwangu. Na akija kwa Mtume, Mtume alikuwa anamchukua Hussein, anambusu, wa huwa yabki, analia. Siku moja Siku moja Hussein akamwambia babu yake, aba mali araka tuqabbiluni wa tabki, una nini? Mbona nakuona unanibusu alafu unalia? Limadha hadha albuka, unalizwa ni nini? Kilio hiki ni cha nini? Qala bunayya kaifa la abki, kwa nini nisilie? Wa ana uqabbilu minka mawdia as-suyufi warrimah, sehemu ninazokubusu ni zile sehemu ambazo utapigwa panga, ni zile sehemu ambazo utadungwa mishare, utadungwa mikuki. Mwenyewe Mtume yuko juu ya mimbar anatoa khutba, Hussein anakuja mpaka anafika kwenye mlango wa msikiti, anaanguka. Mtume sallallahu alayhi wa ali anakata khutba yake, anakwenda kumchukua mwanawe, anapanda naye kwenye mimbar, alafu anawaambia masahaba, ayuhannas la talumuni fil Husain, msinilaumu mimi kuhusu Husaini. Lamma sakata ibni hadha dhanantu anna fuadi qad hawa, msinilaumu kwa sababu ya kuondoka kwenda kumchukua Husaini, kwa sababu alipoanguka nilidhania kwamba moyo wangu ndio ulioanguka. Aqulu idhan ma halu rasulillah lamma nadhara ila alhusaini yahwi min ala dhahri jawadihi ila al-ard. Kama hiyo ndiyo hali ya Mtume, hali ya Mtume ingekuwaje? Angemuona Husaini anaanguka kwenye farasi, hawezi tena kukaa juu ya farasi wake. Ya laita. Bali si hivyo tu, kana yamurru ahyanan laylan ala manzili Fatima, wakati mwingine Mtume usiku anapita kwenye nyumba ya Fatima, fayasma'u lhusainu yabki, anamsikia Husaini analia, fayaqifu yatruqu lbab, fayaqifu yatruqu lbaba alaiha, Mtume anasimama anagonga mlango, hodi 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 hodi. Fatima sakitih, alam ta'lami anna bukaa alhusaini yuudhini. Allahu akbar. Mtume anamwambia Fatima, Fatima, mnyamazishe huyo, hujui kwamba kilio chake kinanikera, kilio chake kinaniudhi, akilia huyo ninaudhika. Ya laita aina rasulillahi nadhiratun ra'sa alhusain ala alussali mashhura. Natamani Mtume angekuwa hai Karbala, akaangalia kwa macho yake mawili kichwa cha Hussein kimetundikwa juu ya mkuki, wa jismuhu nasajat hauju riyahi lahu thawban wa jismuhu nasajat hauju riyahi lahu thawban biqani dami al-awdaji mazrura. Natamani Mtume angeona kwa macho yake mawili akamuona Hussein alivyotapakaa damu, mchanga ndio uliomstiri na vumbi ndilo lililomstiri. In yabqa mulkan bila dafnin fa inna lahu qabran biahshai man walahu mahfura. Kama Husaini amebakia siku tatu hana mtu wa kumzika, basi kila anayempenda Husaini kwenye kifua chake lipo kaburi la Husain. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isra kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna ya Allah, wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Wa'fu anna, wa'fu anna waghfir lana, waghfir lana warhamna, warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi adh-dhalimin, fansurna ala alqaumi adh-dhalimin. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi alhasidin, fansurna ala alqaumi alhasidin, fansurna ala alqaumi alhasidin. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi almunafiqin, fansurna ala alqaumi almunafiqin, fansurna ala alqaumi almunafiqin. Anta maulana, anta maulana fansurna ala alqaumi almufsidin, fansurna ala alqaumi almufsidin birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin, farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin, farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ahli baytihi at-tayyibin at-tahirin ثلاث مرات بأعلى أصواتكم على حب الزهراء.